Ni aje mtazamaji wa Mwambani TV, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV, lakini endelea kusubscribe kwa sababu kuna michongo mingi mizuri tunakuletea kila siku ili uweze kuburudika vizuri kabisa. Siku ya leo bana, tumepiga story na mchekeshaji maarufu sana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kupitia michezo ya luninga iliyokuwa inaonyeshwa kupitia kituo cha ITV, na kubwa tulilozungumza naye ni kitu gani ambacho wanakikosea hawa stand up comedy wa kizazi hiki.
Na nafikiri kitu ambacho anakikosea watu wana stand up wa comedy sasa hivi ni kwamba unajua stand up comedy inatakiwa wewe mwenyewe naturally iwepo katika body language yako, unachokifanya kinaenda vile vile, kienda kushoto ende kushoto, utulie utulie. Lakini wao wanatumia sana, wanaitegemea sana story kuhadisia, wanahadisia tu story basi, mada amalize story yake kamaliza, lakini atoi kitu ambacho cha stand up kinachukua kwenye mwili. Unajua kwenye stand up comedy unakuta hata wenzetu kule mtu anaweza akatumia labda amekuja pale na kibegi, kile kibegi zikatoka vitu kibao mule ambavyo akakizungumzia kila kimoja kina maana yake fulani, umeelewa eh? Yote akazipata, tukawa tunasubiria tukapoteza lisali zima kwa kutumia kile kibegi kidogo. Mara akatoa nyundo, unaona bwana, akakwambia bwana, hii nyundo miaka yetu enzi hizo njia zilikuwa miundombinu mibovu. Kwa hiyo lazima kuna wengine sisi tuliozaliwa njiti, miguu wakati mwingine mifupa inahama. Kwa hiyo hizi nyundo zilikuwa za upendo, tulikuwa tunagonga gonga, kunyoosha nyoosha, kurudisha mifupa irudi kwenye nani ulojolojo zake kwenye boni. Kwa hiyo anatoa mara anakutolea sindano ya kushonea nguo, anasema safari ilikuwa tunaruka milima na mabonde, kwa hiyo nguo zilikuwa zidumu na tulikuwa tunavaa ngozi. Kwa hiyo tunatumia sana sindano kupita kushona nguo, ukisikia baridi ndani hujue nguo imepasuka. Kwa hiyo ndo zilivyo stand up comedy. Unaona hapa nimezungumza juu kwa juu kitu ambacho nimekizungumza hapa kwa hapa. Lakini sasa hao wanategemea story. Unaweza ukamkuta leo kahadisia story hiyo hiyo pale, kesho unamkuta pale kahadisia story hiyo hiyo pale. Hana ubunifu. Story anarudia sehemu 8, 10. Kwa hiyo anatakiwa kila sehemu unapoenda nenda na story mpya. Alafu kali. Unaona eh?